Kero zenu ni nini? Lengo nisikilize mnashindwana wapi. Sawa ndugu zangu. Na mimi nimesikia tu kwamba serikali ama sijui ni Ngorongoro wanalitaka eneo hili kitongoji cha Isela. Mimi nasimama hapa ni kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa NEC, nasimamia ilani yetu ya 2025. Kwa swala la maendeleo ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini maendeleo hayawezi kufanywa bila makubaliano ya mwananchi na serikali. Kwamba nyinyi wananchi, haya ni maeneo yenu na bado mna haki kabisa kwa 100%. Nilianza kughadhabika mara ya kwanza, sijui labda ni utaratibu tu mbovu au uelewa, hatujaelewana sawa sawa. Nilivyosikia kuna mabomu yamepigwa, nilipigwa simu kama saa 8 usiku na mtu mmoja, sijui nani, nimemsahau jina. Kile kitendo nikasema sijui chanzo ni nini, ikabidi nianze kufanya mawasiliano na mkuu wa mkoa, na naamini mkuu wa mkoa aliongea na nyinyi siku hiyo hiyo. Mkuu wetu wa mkoa tuna bahati, ni mtu mwema sana, lazima niseme ukweli. Naye hapendi kuona wananchi wanasikitika.
Radison Urambo Mwilenga ni mzaliwa wa hapa Isela na nimezeekea hapa hapa Isela. Sasa maswala yaliyotukuta ya ajabu ni haya ya Ngorongoro. Tena wamekuja kwa kutukusanya tu bila sababu, bila taarifa yoyote. Wanatukusanya tu, jamani, kuna viongozi, viongozi, viongozi wamekuja wilaya, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, njoni hapa kwenye shule. Labda kuna nini, kuna makosa yoyote kwenye jengo hili? Basi tunafika pale, wanasema sasa kitongoji hiki kupitia Ngorongoro tunataka wananchi wa hapa wataondoka na kila mwananchi tutampa hela ya kumtosheleza pamoja na makazi yake na mji wake. Sasa bila kuelewa, bila kufanya nini, tunahamishwa. Sasa tuende wapi? Je, mmetuweka hapa kuhamia? Wanasema kila mtu akipata hela kubwa, hela ni nyingi, zitakapopewa hata ndizi hata nini, mtalipwa tu. Hela ni nyingi, wewe wakikupa hela utaenda unakoenda. Sasa sisi tuliona hela hiyo kubwa, sasa inalingana na makazi, inalingana na miaka ambayo tumekaa hapa. Sisi kina Radison, sisi tutabeba tofali wapi, fremu gani ambayo tutabeba tukaende tukajenge huko? Sasa ikawa kila mmoja sana sana nikasikitika kama mimi kweli muda huu nihamishwe. Sasa hivi viongozi wako wapi ambao wanaweza wakatusaidia kutuhamisha? Kasema viongozi ndio wanajua kweli Ngorongoro inakuja kuleta wanyama hapa, wote mtahama mpaka kule. Tulipitisha, tulipima, tulipima, tulipima. Sasa kule kupima kwenyewe hatukujua kama wamepima namna gani au nini. Mpaka sasa hivi tunatetemeka.
Erebia mkanda nzonda.
Erebia Mkanda Nzunda.
Wendi pipa kuposhari hela za msatafu.
Hapo
Yakuposhari za santafu. Aminzile kofi hapa rawatili.
anasema kwamba huyu anaenda kuchukua pesa za tasafu, ni mama asiye na uwezo.
Ntaino baba.
Hana baba, hana nani, yani yuko hivi hivi anajitegemea. Pasogora.
Dia nasogola para. Ahati mamu takuposheri hela ha. Isuti baraga para. Tuhayuta.
Akasema kwanza, mama, hatuwezi tukakupa pesa yako mpaka uende usaini kitabu cha kukubali kwenye kitabu hiki cha hao wa Ngorongoro kwamba unauza mji wako, umekubali kwa hiari.
Nikakataa nikasema mimi siuzi. Nempina ntaino mwana umugunda we baba no we mwana wana.
Anasema yeye hana baba wala mtoto. Kwa hata nani hapa alipo ni mjane.
Hata bwana hafa.
Kwa hiyo yeye shamba liloachiwa na bwana yake ndio kama bwana yake. Sasa yeye akiuza ataenda wapi? Na hivi anavyosema kwamba hata kienda hapo anaweza kaenda kupanga mjini.
Na akanunua mkaa, Haitamsaidia kitu.
Hela haitanisaidia. Mimi nimekataa moyo wangu tunanu wandeva.
Anasema yeye ameshakataa kwa moyo wake wote, hataki, na uzee wake wote amekataa.
Nukukosi utumugosoro na nzundu mkanda ahanire ada kufira babala bebasiriye murume na bana bakwe.
Anasema eti yule bibi eti wanamuomba Rais Magufuli awasaidie hawa wazee, maana wengi wasio na uwezo wamezuiliwa tasafu, hawachukui, wanashinikizwa. Wanaomba Rais Magufuli hizi salamu awasaidie.
Tomasi Andrea Cheo ndo mwenyekiti wa kitongoji hiki. Ilikuwa siku moja mimi, ilikuwa siku ya Ijumaa, inafika saa 5 nikashangaa maskari wanakuja kupekua kwangu. Walianza kwangu nipekua mimi. Wakati walifika pangu na bahati nzuri Mungu ni mkubwa, sikuwepo nyumbani. Na navyo rudi nilikuwa natembea by foot. Gari wakati nashuka nikutana nalo pa Fludozi. Hapo chini Fludozi amejenga, kuna nyumba amejenga hapo chini. Sasa mimi kuna kanjia nikachepuka. Sasa ndio chepuka nikashangaa ile gari imeanza kurudi reverse. Navyo rudi reverse. Sijafika nyumbani nikashangaa taa zinapigwa nyumbani nyingi. Walimfungusha mke wangu. Mke wangu aliwafungulia. Wakasema bwana wako yuko wapi? Bwanangu yuko Masangula. Ni kweli mimi wakati wasema kwa Masangula, wakati nipo shambani, lakini walitangulia nikawa nawachunguza. Sasa akasema huu ujio wa nini? Kweli wakati nahangaika pale chini wanatoka na mimi sasa nikawa nina kiteta sasa. Wanajotoka wenyewe wanatangulia. Sasa mimi wakati nashangaa pale nyumbani nikashangaa kwa wameanza kulia. Nilikutana na bomu ndio linashuka tena kwangu. Niliangukia pangu lile bomu la machozi. Kweli nilibanwa. Nilivyobanwa nilipopungua ndo nikaja kuwakuta, ndo nikakuta wananchi hapa wameshakusanyika na wale wameshaondoka. Ndio ilivyokuwa.
Kile ambacho ningependa nikizungumzie ni kipengele cha shule. Kulingana na hofu waliotutia, kulingana na kwamba tulikuwa tunalala porini, tumerejea kulala ndani, lakini tunayo shule hapa nyuma. Tumeanzisha kuijenga kwa nguvu zetu sisi. Lakini tokea hapo baada ya kutuletea mabomu hakuna mwendelezo wowote, na shule inafungua Jumatatu. Madarasa hayapo. Shule ya msingi Kimondo. Hii shule tunaijenga kwa nguvu zetu sisi, kwa michango yetu sisi. Tena tulianza kwa kuburutwa. Watu waliuza mahindi mpaka watu wakadiriki kuuza mpaka ardhi kwa ajili ya kujenga shule. Lakini baada ya kutuletea mabomu, watu wakakimbilia milimani, na wao pia waliogopa, na mpaka sasa wanaogopa kuja huku kwamba tunaweza tukaendeleza mwendelezo wowote wa kujenga shule. Kwa hapa tulipo ni wapweke, ni mayatima, hatuna mtendaji, hatuna mwenyekiti wa kijiji wala cha wajumbe wa serikali ya kijiji. Kwa tunajiendesha na mwenyekiti tuliye naye ndo tunamuona kama mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji. Kwa tunajiona kabisa tunakosa haki za msingi kwa sababu shule inafungua Jumatatu. Watoto wetu inatakiwa waendelee kusoma. Hatujui aliye darasa la 3 anatakiwa aende darasa la 4, atakwenda kusomea wapi? Na aliye darasa la pili kwenda darasa la lingine, hatujui kwamba atakwenda kusoma wapi.
Rais wetu ni msikivu, mambo yataenda sawa sawa. Tunataka tuwe na lugha hii moja. Watu wa serikali wana inayotetea watu wanyonge. Sawa ndugu zangu? Hii serikali ndio hii si chama chetu cha Mapinduzi ndio kinachoongoza serikali. Chama chetu ndio kimeweka serikali madarakani. Ndio kinachoipa maelekezo serikali ifanye nini. Kwa hiyo sisi kama chama na mimi kama mjumbe wenu wa NEC wa mkoa huu nayapokea mawazo yenu yote. Nayachukua na nayapeleka sehemu husika. Kwa kuanzia nitaanza na kwa mkuu wa mkoa ili aweze kuyatatua kwa amani. Tunachokitaka sisi ni amani ndani ya kitongoji chetu cha Isela. Watu wafanye maamuzi kwa mioyo yao mieupe. Wasifanye maamuzi kwa woga. Hatutaki kuona wananchi wa Isela wanapokuja viongozi Wanashindwa kutoa hoja mbele ya viongozi kwa sababu ya hofu ya kupigwa, kwa hofu ya kuwekwa ndani. Hatu Chama cha Mapinduzi. Kwa mambo yetu tunachukua sisi kama chama na serikali ni kitu hiki kimoja. Mimi naamini mambo yatakuwa ni mazuri, tutabaki na amani, wote tutakuwa na lugha hii moja. Serikali wananchi moja, Ngorongoro na Chama cha Mapinduzi tuwe na kauli moja, na wote tuwe na amani mioyoni mwetu.
moja, Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Twende.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo. Na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company in East Africa.